Neno la Mungu, chakula cha ushindi. Neno la Mungu, chakula cha ushindi. Chakula cha ushindi. Chakula cha ushindi. Neno la Mungu.
Ni mambo gani ya muhimu ya kufanya unapokutana na changamoto? Jambo la kwanza, omba. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, je, mtu wa kwenu amekutwa na mabaya? Na aombe. So unapokutana na changamoto ni afadhali ujitahidi kuomba kwa namna yoyote ile. Neno la Mungu linasema Warumi sura ya 8 mstari wa 26 kwamba kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba itupasavyo, lakini yeye anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kama unaweza kuomba katika Roho Mtakatifu, nena kwa lugha, omba katika Roho Mtakatifu na Mungu ataingilia kati jambo lako. Ni mambo gani ya msingi ya kuomba sasa wakati huo kwenye hiyo pointi ya kuomba? Cha kwanza, omba ujasiri, uhodari na moyo mkuu. Kwa mjibu wa Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 29, tunaona Suleimani aliomba moyo mkuu, akamwambia Mungu, ninaomba unipe hekima, ninaomba unipe moyo mkuu, ninaomba unipe akili. Mungu akaingilia kati akampatia. Kwa hiyo kuna changamoto nyingine unakuta zinahitaji upate ujasiri ili uweze kuitatua. Kwa hiyo mwambie Mungu, nipe ujasiri katika jambo hili. Jambo gani lingine la pili la kuomba? Omba hekima. Waraka wa kwanza wa Yakobo sura ya 1 mstari wa 5 inasema, je, mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima? Na aombe. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuona jambo ni changamoto, lakini ukweli ni kwamba sio changamoto kubwa, ni kwa sababu umekosa hekima ya kulitatua hilo jambo. Kwa hiyo muombe Bwana Yesu akupatie hekima. Lakini jambo la tatu la kuomba, omba Mungu akupe nguvu ya kuendelea mbele na kusahau mambo ya nyuma. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 13, neno la Mungu linasema kwamba ninapiga mbio nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyatazamia yaliyo mbele. Kwa hiyo kuna wakati unatakiwa muombe Mungu kwamba Mungu, kitu fulani labda kimeshatokea, kuna vitu huwezi kuvibadilisha. Imagine labda umekutana na changamoto, umepata mimba, sasa umezaa mtoto. Utasahauje wakati mtoto unamuona? Ni ngumu. Kwa hiyo mwambie Mungu, naomba unipe nguvu ya kusahau yaliyopita, nitazame yaliyo mbele, kwa sababu Isaya 43:19 anasema, tazama nitatenda neno jipya litachipuka sasa. Kwa hiyo muombe Mungu akupe nguvu ya kuendelea mbele. Kuna mambo ambayo hayawezi kubadilika. Kama inaweza kubadilika ni sawa, lakini tunapoanguka tubaki tumelala pale pale, huwa tunainuka tunaendelea mbele. Kitu cha pili, cha kwanza nimesema omba, cha pili msifu Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia mstari wa 20 mpaka 26 utakutana na habari za Paulo na Sila. Wale walivuliwa nguo, wakapigwa, wakasukumwa gerezani. Biblia inasema waliburutwa kwanza, alafu wakavuliwa nguo, wakapigwa, wakasukumwa gerezani. Maana yake walikuwa na adha na dhiki. Yaani hiyo ilikuwa ni adhabu kubwa sana. Lakini walipofika gerezani walimuomba Mungu na kumsifu, na Mungu aliingilia kati jambo lao. Kwa kuna wakati unapokutana na changamoto, msifu Mungu. Hata Yakobo 5:13 anasema, je, mtu wa kwenu amekutwa na mabaya? Aombe. Ana moyo, hana moyo wa kuchangamka, asifu. Kwa hiyo kama una moyo wa kutokuchangamka, umekutana na jambo linakuumiza moyo, imba zaburi, sifu, msifu Mungu. Biblia ya Habari Njema inasema asifu. Biblia ya kawaida, Biblia takatifu hii Kiswahili cha kawaida inasema kwamba aimbe zaburi. Kwa hiyo imba zaburi, msifu Mungu unapokuwa umekutana na hali ngumu, kwa sababu katika kufanya hivyo Mungu ataachilia mlango, atafungua mlango wa kutokea katika hiyo changamoto yako. Lakini jambo lingine, kumbuka shuhuda za matendo makuu ya Mungu ambayo amewahi kukutendea. Sio tu wewe, huenda amewahi kuwatendea watu wengine. Basi kumbuka hizo shuhuda ambazo Mungu amewahi kufanya, kwamba kuna jambo limewahi kukupata Mungu akaingilia kati. Kumbuka, msifu, mshukuru Mungu, mwambie Mungu, kama ulinivusha wakati ule, najua hata sasa hivi unaweza kunifanyia. Kwa kufanya hivyo utajikuta unavuka katika hilo jambo. Zaburi sura ya 119 mstari wa 22 mpaka 24 na mstari wa 111 pia utaona Daudi anasema kwamba shuhuda zako ndizo nizifikirizo, shuhuda zako zinanitia nguvu. Kwa hiyo unapokuwa unafikiria shuhuda zile za mambo makuu ambayo Mungu amefanya, unatiwa nguvu, unainuka tena, unaona kwamba kama Mungu alifanya wakati ule, hata sasa anaweza kufanya. Lakini kitu kingine, soma neno la Mungu. Neno la Mungu limebeba suluhu ya kila kitu. Unapoendelea kusoma neno la Mungu, utakutana na faraja, utakutana na amani, utakutana na jibu la swali lako. Neno la Mungu linatuimarisha, kwa sababu Waebrania 4:12 neno la Mungu linasema li hai, lina nguvu.
Kwa lina nguvu ya kuinua wewe kutoka chini kwenda juu. Na usisahau kitabu cha Isaya sura ya 40 kuanzia mstari wa 30 nasema kwamba wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya. Kwa hiyo unapokuwa umesoma neno la Mungu linakupa nguvu mpya, unapaa kwamba kama tai, anasema watapiga mbio wala hawatachoka. Maana yake linakusaidia usichoke, linakutia nguvu, linakuimarisha. Lakini kitu kingine, tafuta mtumishi wa Mungu ambaye yuko karibu na wewe, akutie moyo, akufariji, akuimarishe. Mtu ambaye lakini ni mwaminifu, unayemwamini kwamba unaweza kuzungumza naye, unaweza kumshirikisha jambo lako na akakusikiliza, akakuelewa. Mwambie, sio kila mtu. Kuna mwingine ukimwambia ataona haifai. Kwa hiyo muombe Mungu divine direction, akupe uelekeo mzuri wa kiungu wa mtu sahihi wa kumshirikisha jambo lako ambaye Mungu ataweza kumtumia. Samueli wa kwanza sura ya kwanza nzima utakutana na habari za mwanamke Hana kuwa na mtoto. Alikutana na mtumishi wa Mungu kuhani Eli. Eli akazungumza neno moja akamwambia, nenda na Bwana akupe haja ya moyo wako. Tunaona hakulia tena Hana, na Biblia inasema uso wake haukukunjamana tena, akala na chakula. Kwa kuna mtu huwa unamhitaji azungumze neno walau moja tu ili kusaidia kuvuka na kupiga hatua nyingine. Lakini kitu kingine cha muhimu, talk to a situation, lisemeshe tatizo lako. Joshua sura ya 10 mstari wa 12 utakutana na habari za Joshua wakati wanatembea, alizungumzisha jua na mwezi akasema, jua simama. Aliona jua inakuwa changamoto na mwezi, kwa sababu aliona siku zinaenda haraka, akasema simama hapo, hautasogea, hautatembea. Na tunaona Mungu aliingilia kati. Kwa hiyo ukizungumza kwenye jambo lako, hakuna jambo ambalo halina masikio, hakuna hali ngumu isiyo na sikio, hakuna changamoto isiyo na sikio. Kwa wakati mwingine isemeshe, sema wewe ugonjwa, sikia, hautaki kukaa kwenye mwili wangu. Wewe fulani, sikia na kuamuru kwa jina la Yesu, hautaki kunifanyia hiki na hiki. Kwa unapokuwa unalizungumzisha tatizo, tatizo linasikia, si ni roho linasikia. Kwa hiyo linaelewa na litakuachia kwa jina la Yesu. Lakini kitu cha mwisho kwa leo, kitu cha saba, chukua hatua ya imani. Chukua hatua ya imani. Chukua hatua ya imani, kwa sababu Luka sura ya 8 mstari wa 43 mpaka 48 utakutana na habari nzuri. Utaona kwamba kuna watu walikuwa wanakutana na changamoto, lakini walichukua hatua ya kumwamini Mungu. Huyu alikuwa ni mwanamke aliyetokwa na damu, alimwamini Mungu akachukua hatua, akaenda akagusa pindo la vazi lake. Hatuoni tena habari zake za kutoka damu, alipona. Alichukua hatua kwenye changamoto yake, hakubaki amelala sehemu moja na nungunika tu. Alichukua hatua ya kumfata Yesu. Alipomgusa Yesu tu, changamoto yake ikaishia pale. Kwa kuna mambo mengine hayataondoka kwenye maisha yako, kuna changamoto hazitaondoka, kuna hali ngumu hazitaondoka mpaka siku umechukua hatua. Utakapochukua hatua, lile jambo hautaliona tena kwenye maisha yako. Lakini pia cha kumalizia nacho cha mwisho, be positive. Uwe positive. Tunamwona Ayubu sura ya kwanza mstari wa 22 kwamba katika mambo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Lakini hata Ayubu sura ya pili mstari wa 10 utaona mke wa Ayubu alimshauri akasema, mume wangu kufuru ufe. Akamwambia hapana, usiwe kama wanawake wapumbavu. Na mstari B anasema kwamba katika mambo hayo yote Ayubu hakumtenda Mungu dhambi. Kwa hiyo uwe positive kwamba hili jambo lina mwisho. Hakuna marefu yasiyo na ncha, hakuna jambo lisilo na mwisho. Ni Mungu tu ambaye yeye hana mwanzo wala mwisho. Ni Mungu, yeye ni mwanzo na ni mwisho, lakini sio jaribu. Jaribu lina mwisho. Kwa hiyo uwe positive kwamba limekuja ndio, lakini litapita. Lakini kitu cha mwisho kabisa, kama hujampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, nikuhakikishie nguvu yako itakuwa ni chache. Na Mithali sura ya 10 mstari wa 24 neno la Mungu linasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Kwa hiyo unahitaji nguvu ya Mungu ya kukusaidia kuvuka katika kila hali ngumu. Na kama uko tayari unasema ni kweli, nimekuwa mtu wa kuchoka na kuinama ninapokutana na changamoto, namhitaji Yesu aingilie kati, nahitaji kuokoka, namhitaji huyu Yesu na mimi anitie nguvu, nipate nguvu mpya kila siku. Rudia pamoja na mimi sala hii, sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako, nimetambua kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia siku ya leo, unisamee, unitakase, unioshe kwa damu yako, nami nitakuwa safi. Katika jina la Yesu ninakupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kuniokoa, asante kwa kunisafisha, asante kwa kunitakasa, katika jina la Yesu, amen. Kama umeomba na mimi sala hii, tayari umekwisha kuokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Neno la Mungu limesema wanaomngoja Bwana watapata nguvu mpya, na kuhakikishia tayari Mungu ataanza kushughulika katikati ya changamoto zako na hali zako ngumu. Tayari wewe ni barikiwa katika jina la Yesu.